Najua Tarime ni wilaya delicate, yaani usipoishika vizuri inavunjika. Sasa lazima tuhakikishe kwamba Tarime inaendelea kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi, na kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi lazima tusikilize na kutatua kero za wananchi. As a matter of urgency, mkuu wa wilaya, hiyo barabara ni changamoto, hata mimi naipitia kupitia mapato ya halmashauri. As a matter of urgency, immediately, kabla hata hayo mabilioni hayajaja, tumieni vifungu vyenu kurekebisha hiyo barabara, tukisubiria hayo mabilioni. Hayo ni maelekezo natoa nikiwa kama mjumbe wa kamati kuu. Mkurugenzi upo hapa? Mkurugenzi, natoa maelekezo hayo, natoa maelekezo hayo. Najua mna wasiwasi ya mikeka na nini, eh? Lakini wewe ufanya kazi kana kwamba hutotoka Tarime, wakati huo ukiangalia kwamba muda wowote unaweza ukatoka Tarime. Kwa hiyo ukiliangalia hilo utajipanga vizuri na kero na changamoto za wananchi zitatatuliwa kwa wakati. Bahati nzuri viongozi wako wanakusemea vizuri. Sasa wakikusemea vizuri, na mimi wakati nakuja hapa nimemwaga katibu mkuu wa chama kwamba nakwenda msibani, kuna diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi amefariki. Tukaongea na mengine, nakisema nikitoka huko pia nitaongea na wewe kukuambia niliyoyasikia na kuyaona hapo Tarime. Kwa hiyo naenda kumwambia kwamba zilikuwepo changamoto za barabara ambazo wananchi wanazilalamikia na nimetoa maelekezo kwa wilaya. Sasa asiyeyatekeleza manake kwamba hataki Chama cha Mapinduzi kishinde 2030. Je, Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa hilo kweli? Basi Mheshimiwa DC na mkurugenzi wako.